Ubaya utaizima ngoma ya Haji. Hii imeandikwa na mpembuzi Richard Manyota na imesimuliwa kwenu na mimi Timothy Mali. Aliyekuwa msemaji wa Simba Haji Manara angali anaugulia uchungu wa kufukuzwa Simba. Sasa analalama kweli kweli. Manara amesema mengi kuhusu maisha yake ndani ya Simba na kila mtu amesikia, lakini cha kujiuliza, kwani anataka nini? Pando lililomea ndani ya Manara na waliokuwa viongozi wake wa Simba kama mwenyekiti wao wa bodi Mo Dewji na mtendaji mkuu wa timu hiyo Barbara Gonzalez na baadhi ya watendaji ni ubaya. Upande mmoja unamtuhumu Manara kwamba amekuwa akifanyia ubaya timu hiyo, ukiwemo ubaya mchungu kabisa wa usaliti. Na Manara na yeye amesema baadhi ya viongozi wa Simba wamejaa roho mbaya kiasi cha kuiba mema yote yaliyoitendea klabu hiyo kwa kuvuja jasho na damu kwa miaka kadhaa. Sasa watu wanajiuliza, mwisho wa vita hii ni nini? Mimi nasema kwamba ni ubaya ndio utakaoizima ngoma ya Manara na matajiri wake wa zamani wa Simba. Manara akishinda ubaya wa Simba anaodai kutendewa atanyamaza, na Simba wakishinda ubaya wa Manara na wao watanyamaza. Bila shaka ngoma ya ubaya wa Manara na Simba itazimika kwa mtindo huo, lakini tatizo kati yao halitaondoka, na kibaya zaidi linaweza lisiwe tatizo lao, bali likawa ni tatizo la klabu nzima. Mashabiki wa Simba na wa mpira kwa ujumla wameshachanganyikiwa. Hawa wanamuona Mo mbaya na wengine wanasema Manara alistahili ubaya. Sasa hoja inakuja, kwani Simba ni ya Manara au Simba ni ya Mo? Kama watu hawa sio egemeo la Simba, sasa ubaya wao utakuwa na manufaa gani kwa klabu hadi wautafute sana kupitia wapenzi wa soka? Kama Manara na viongozi wa Simba wanaishi maneno yao ya kwamba Simba ni kubwa kuliko mtu, basi walitakiwa kuiacha Simba isonge mbele, wasiivuruge kwa ubaya. Kama Manara aliweza kuvumilia ubaya kwa miaka zaidi ya 6 ndani ya Simba, atashindwaje kuvumilia ubaya wao wakiwa nje ya Simba? Waswahili wanasema tenda wema nenda zako, na wengine walisema shukrani ya punda ni mateke. Viongozi wa Simba nao vivyo hivyo. Kama Manara kanyia mkono, vipi wanataka kuukata? Je, kosa moja linafuta mema yake elfu? Je, ni nini kinawasahaulisha mema ya Manara? Ndiyo maana hata Mungu ameweka uvumilivu juu ya wale wanaomkosea. Manara, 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 na kuita mara tatu. Iogope Simba kuliko ubaya wao, na Mo iogope Simba kuliko Manara, kwani Simba ni timu ya watu wengi ambao wanakuja na kupita. Hata wewe na Manara ipo siku mtapita na kuiacha Simba ikiendelea mbele. Hii imeandikwa na mpembuzi Richard Manyota na imesimuliwa na mimi Timothy Mali. Instagram utanipata kwa jina la Timothy_Mali. Na hii ni Global TV.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.